Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Haji Mboto. Bwana brother, vipi?
Poa, mambo mimi namshukuru Mungu.
Kwema? Vipi, kuna story ambayo ina trend kuhusiana na masuala ya nyeti za watu kupotea na nini na huku na huku. Sijui kama hiyo story umeisikia na kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza.
Of course ni kweli mimi hiyo story nimeisikia, lakini nimejaribu kufanya uchunguzi tu mdogo kwa mimi kama mimi. Nimejaribu kufuatilia, nikaangalia, nikagundua kwamba shida niliyoiona si kweli. Yaani ni sawa na vile kipindi kile walikuwa wanasema popo bawa, popo bawa, popo bawa, popo bawa. Lakini nani ambaye ametoka hadharani akaonekana? Maanake wanasema lazima useme. Je, nani aliyewahi kusema? Hakuna mtu ambaye alipata kusema ambaye ameshawahi kukutana na hiyo kadhia.
Ashaye kupitwa na Popo Bawa.
Nilichokuja kukigundua sasa hivi, nimegundua ni wizi unafanyika, ni kikundi fulani cha watu. Leo ukiniambia kwa nini Mbeya inafanyika, kwa nini Tabora inafanyika, kwa nini sijui wapi inafanyika,
Kimara.
nitakupa tu jibu moja kwamba wezi wanacheza na fursa. Wezi wanacheza na fursa, ile ni fursa.
Kuna watu wanaingiza ajenda zao.
Watu wanaingiza ya kwao, kwa sababu leo mtu anakwambia hivi, mimi naomba kwenye jambo la kufikirika tu kwa haraka, huyu mtu akinigusa tu mimi anachukua nyeti, si ndio? Leo mtu huyu huyu mimi ndo naenda kupigana naye, nampiga, namshika, namkunja. Wakati nampiga ukumbuke kwamba lazima atanishika mkono wangu, atanizuia, atafanya nini, si ndio? Anaponizuia hasichukui hizi. Kwa hiyo mimi ninaenda kumshambulia huyu bwana mkubwa. Je, ikitokea akageuza mkono wake akanishika namna hii, sidhuliki? Kwa nini hao watu wasiwe waoga kwa huyu mtu? Kwa sababu ikishakuwa issue ya kishirikina, ukishaambiwa tu kwamba huyu mtu
Kwenda kumshika. Kushika bega
akikushika tu, yani akikugusa tu hiyo bega labda na nani, lakini akikugusa tu huyu mtu anaweza akakudhuru, akachukua nyeti akaondoka nazo. Unapata wapi nguvu ya kwenda kushindana na huyu mtu?
kwenda kumpiga.
Jaribu tu kufikiria kwa haraka na kwenda kumpiga.
Kwenda kukabana.
Ningekuwa ninasikia kwamba huyu mtu ameiba, yani amepiga ndole, kaiba 2000 kwenye mfuko wa mtu, nimemuona. Hela haiambukizi hivyo, lakini panapokuwa na jambo ambalo liko namna gani, ina maana sio rahisi kwa mimi kama mimi kusema niende nikushambulie. Yani nakuja eti nikupige wewe. Na kupigaje? Nawezaje? Yani napata wapi nguvu ya kukupiga ikiwa, yani sio kukupiga kwanza, kukusogelea, hata kukushika. Kama natakiwa nikuhoji wewe umesimama kule. Sio, umeelewa? Kwamba bwana wewe imekuwaje ukafanya hiki na hiki na hiki, ni kule. Lakini mtu anatoka huko anakimbia anakuja kumpiga mtu. Hapo ndipo mimi nilipoanza kupata mashaka. Nikaanza kutazama sasa, nikagundua Watanzania tuna desturi moja hivi. Tuna ugonjwa mmoja ambao wakitokea watu watano
Hivi ile kipindi kile Popo Bawa ilikuwa ni uongo eh?
ni uongo tu. Nani kafanyiwa? Nani ametoka hadharani kusema kwamba mimi liliwahi kunikuta? Hao wanaosema wameibiwa. Mimi niseme achana na Popo Bawa, tuachane na Popo Bawa.
Lakini ili trendi
Tumzungumze huyu ambaye anayeiba.
wa nyeti.
Hesabu ambazo zipo ni kwamba huyu si anaiba nyeti. Kaiba nyeti, anapokushika wewe ikatokea zimepotea, akamshika na mwingine zimepotea, akamshika na mwingine zimepotea, mnapata wapi nguvu ya kuja? Nimegundua ni wezi ambao wanajiorganize wao, wanakuwa kama watu watano sita, wanakuja wale, mmoja tu anaweza akamkumba tu mtu ambaye wamemuona ana simu yule pale, labda mfukoni ana hela. Yaani hichi ndicho kinachofanyika. Ana simu, ana hela. Mtu anakuja anamkumba tu. Vipi mwizi? Ananibia mimi, kanishika bega, sio kafanya nini, kafanya nini? Anatokea mtu ili huyu asijieleze. Asijieleze. Atakuja mtu atampiga ngumi ya pua, atampiga hivi. Na Watanzania tulivyo, wakitokea tu watu wanne watano, wakaanzisha tu vurumai, sisi wote tunakuwa upande wa wale watu wanne.
Tunaamini.
Tunakuwa watu wa upande wa yule mtu. Hata akija tu mtu akisema mwizi huyu, sawa ni mwizi.
Ukishatokea watu wanne watano wakaanza kumshambulia na wengine wakifika waulize.
Hawaulizi, mtu anakuja tu huko karuka kabeba jiwe. Nimeona kuna mtu kapigwa na tofali, na kuna clip moja ninayo, kuna mtu anaiba. Jeshi la polisi, mimi nafikiri ni ndio jeshi letu ambalo tunalolitegemea. Kuna video, kuna clip ya mtu fulani anaiba. Ana jezi kama ya Liverpool, ya nini, ya Real Madrid, kitu kama hicho. Alikuwa na jezi nyeupe hivi. Yule mtu anaiba simu ya yule anayepigwa pale pale kinoma noma. Sura yake imeonekana. Jeshi la polisi wakimchukua huyu, ukimskani tu yule, Vinakuja vielelezo vyake vyote. Yaani ile sura ya yule mtu ukiwa umeiona kwenye ile nani, ukimskani tu vinakuja vielelezo vyake vyote kwamba huyu anaitwa fulani, anakaa wapi, anafanya nini. Umeelewa vizuri eh? Njia pekee ya kuwakamata, waanze na yule, alafu wadili. Kama yupo mtu ambaye amekamatwa, yeye huyu atawasaidia polisi kukamata wezi wote ambao wameshiriki wa nchi nzima. Manake kama wewe umetoka zako tu nyumbani umeenda kufanya hilo jambo, manake wewe pia una wenzako umewataarifu wa Mbeya. Kwa hiyo sisi tunawataka wale wa Mbeya tuwapate ili tujue kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Basi, kwa hiyo wizi unaofanyika wa nyeti ni mipango ya watu ambao ni wizi.
Kuna watu wanasema kwamba hajakukuta.
Mimi sijapinga, na ndio maana hata mwizi wa
Hata ka comment pia akwambia Mboto kwa sababu hajamkuta.
Naweza nikakubaliana na wewe. Mimi nazungumzia kama ni mwizi. Hata sasa hivi mimi nione mtu huyu mwizi ameniibia 10,000 sasa hivi, hivi na hivi na hivi. Cha kwanza kama mimi nipo kwenye eneo la tukio, cha kwanza nitakachokifanya nitamzuia huyu mwizi, nitamzuia na huyu aliyeibiwa. Wewe umeibiwa bei gani? 10,000. Tuna search huyu. Tutamkuta na hiyo 10,000 mfukoni. Kama kuna utaratibu unafanyika, kama huyu mtu amefanya huo wizi na ana wizi ambao unaojulikana haswa kwamba huyu jamani mwizi ameiba nyeti za watu, ni jambo dogo tu. Kaeni kati yao au watu, zungumzeni nao. Wewe umeiba, umefanya hiki, wewe uliyeibiwa nyeti, njoo. Una picha hii hapa, nimeona mimi wakati anahojiwa kituo cha polisi, tumempiga picha pale. Umempiga picha, wewe ni nani? Mimi nilimuuliza mtu mmoja, anasema kuna jamaa alituonyesha picha, yeye ni sijui ulinzi shirikishi vile, sijui ni nani. Nimekuta watu wanazungumza, anasema kule Kariakoo picha hii hapa amerudishiwa, imekuwa ya mtoto. Amerudishiwa sijui imekuwa ya mtoto,
Wengine anasema haijarudishiwa mpaka dakika hii.
Amepiga
Polisi wanasema hamna mtu ambaye ana nyeti.
Amepiga picha huyo mtu, anakuambia nimepiga picha mimi mwenyewe, mimi ni ulinzi shirikishi. Kama wewe ulinzi shirikishi umeweza kupiga picha, basi wewe una uwezo wa kutoa information za jeshi la polisi. Sisi tunataka tuone yeyote atakaye kuwa na hiyo picha yenye hiyo hali atuambie ameitoa wapi. Kama wewe umepiga picha unayo, si umempiga mimi, umenipiga picha katika uchi wangu, umepata picha umekaa nayo, basi ina maana wewe sio tu kama umeweza kuingia na simu kwa siri namna hii, basi wewe inawezekana ukaingia na silaha anapokuwa kiongozi wote wa nchi sehemu amekaa. Ina maana wewe unaweza ukaingia na silaha na ukamzuru mtu, umeingia na kamera, wewe ni ulinzi shirikishi. Au jeshi la polisi wenyewe hawana picha, wewe unayo, tuonyeshe umeitoa wapi. Kwa hiyo ni lazima kwamba kuna maswali mtu apigwe, watu wamuulize. Yoyote ambaye ana hiyo kitu, ana picha kwenye simu yake yoyote, na kama mtu anatuma picha kwenye group, yule aliyetuma wa mwanzo kwenye lile group atueleze yeye ameitoa wapi Hiyo picha ameitoa wapi?
hiyo picha. Hiyo picha hivi hauna kweli hiyo picha?
Mimi siwezi kukaa na huo upumbavu.